Wajumbe, ni kweli kwamba Waheshimiwa wajumbe, ni kweli kwamba mambo yaliyotokea ya kusikitisha na si ya kuwatendea haki wa Tanzania, lakini kwa jambo lenyewe lilivyo, naomba nisilitolee mwongozo sasa hivi. Naomba nikae kesho na kamati ya uongozi, alafu tuamue tunafanya nini. Sasa kama nilivyosema awali kwamba kwa kutumia kanuni ya 33(7) muda wa mjadala huu ulikuwa leo ndio mwisho, siku ya tatu. Lakini kama nilivyosema kwamba wachangiaji wapo wengi mno, kwa hiyo hatuna budi, na kwa sababu ya swala lenyewe lilivyo, tunazungumzia muundo wa serikali, tunazungumzia jina la jamhuri yetu itaitwaje, shirikisho au vinginevyo. Sasa ni lazima tutoe muda zaidi kwa wajumbe zaidi waweze kutoa michango yao. Kuna makundi hapa hatujayagusa kama ya wavuvi, wakulima nao hawajasema vizuri. Nimepata vikaratasi vya malalamiko vingi. Sasa kwa sababu hiyo, naomba nimuombe Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali atumie vifungu vya kanuni tulivyo navyo, tutengue kanuni ile inayosema kwamba muda wa mjadala huu mwisho uwe leo, ili tupate kuongeza muda zaidi. Mwanasheria Mkuu, karibu.
Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, kabla sijatekeleza agizo lako, ninaomba na mimi kupitia njia hii kusikitika na mambo yaliyotokea jioni hii na mambo yaliyotokea tangu tuanze mjadala wa sehemu ya kwanza na sita ya rasimu. Mara ya mwisho nilimsikia mwenyekiti aliyekuwa anazungumza na kuhamasisha wajumbe waondoke akitumia jina la Interahamwe. Kwa kweli mizaha ya aina hii haina tija kwa taifa letu. Kwa vile limetokea hilo na kwa sababu halizuii mjadala huu kuendelea, nilikuwa nawaomba waheshimiwa wajumbe, na nafanya hivyo pia kwa niaba ya Waziri Mkuu, nilikuwa naomba wajumbe ambao wamekubali kuendelea kukaa na kujadili hoja hii tuwahi kesho. Na sasa tuache yale maneno ambayo mimi nafikiri yanaitwa mipasho. Nilisema siku ya kwanza kabla hatujafahamiana vizuri kwamba nia yetu iwe ni maridhiano, tupate katiba itakayotuwezesha kuendelea kuwa na amani nchini. Baada ya kusema maneno hayo, na kwa sababu mimi sio mhubiri lakini muumini, wajibu wa kwenda mbinguni utakwenda baada ya kufa, lakini isipokuwa wale 66,000 ambao watakwenda wakiwa wazima. Una uwezo wa kwenda mbinguni na njia hiyo iko mikononi mwako. Unaweza kuitumia au kutoitumia. Mbingu yetu sisi wa Tanzania ni hii ambayo tumeaminiwa Kutengeneza katiba hii ili iweze kutusaidia kufanya maendeleo yetu kwa usawa. Na kubwa, nimeona kwenye rasimu kuna tunu moja ya utu, na utakuwa unavunja tunu hiyo kama utachangia kwa kumtukana mwenzako, kwa sababu unaharibu utu wa mtu na pia unaharibu heshima yako. Sisi wengine tulikuwa tumekaa hapa tunaangalia mnavyozungumza, ni masikitiko makubwa. Leo nimesali sala yangu ninayoipenda mara nyingi sana, lakini nashukuru Mungu kwamba ameisikiliza na watu walitoka bila kurushiana ngumi. Baada ya kusema hayo maneno, samahani Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa kwa mujibu wa kanuni ya 33 fasili ya 7 ya kanuni za bunge maalum, muda uliowekwa kwa bunge maalum kujadili taarifa ya kamati namba 1 mpaka 12 ni kipindi kisichozidi siku 3. Na kwa kuwa wajumbe wengi waliojiandikisha na walio na nia ya kuchangia hoja iliyo mbele ya bunge bado hawajachangia hoja hiyo, na kwa kuwa Mheshimiwa Mwenyekiti unayo mamlaka kwa mujibu wa kanuni ya 85(1) fasili ya kwanza kutoa idhini ya kutenguliwa kwa kanuni yoyote kwa madhumuni mahususi. Hivyo basi, ninatoa hoja kwa mujibu wa kanuni ya 85 fasili ya 4 c kwamba uongeze muda uliowekwa kwa mujibu wa kanuni ya 33(7) uongezwe ili kutoa nafasi na muda zaidi kwa wajumbe wote waliojiandikisha kuchangia hoja wafanye hivyo hadi tarehe 25 mwezi wa 4 2014. Ukiondoa kipindi cha sikukuu, kipindi hiki cha sikukuu ya Pasaka. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe, na nyinyi naomba mniunge mkono, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Samahani Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati naunga mkono hoja hii, ningependa kufanyia mabadiliko kidogo. Wakati tunakubaliana kwamba wajumbe wengi hawajaweza kuchangia na ukaongeza muda kama tutakubaliana kama tulivyokubaliana, lakini nilikuwa na shauri kwamba hoja hii ya siku tatu tulianza siku ya Jumatatu saa 10. Kwa hiyo Jumatatu, Jumanne siku ya kwanza, Jumanne, Jumatano siku ya pili leo, siku ya tatu nakwisha kesho saa 7 kipindi cha asubuhi. Na kwa sababu wiki hii tunaomba ruhusa yako mwenyekiti, kuanzia alasiri ibada zinaanza. Tungeshawishi kwamba hii siku ya tatu iishe kesho saa 7, halafu tuendelee tarehe 22 mpaka tarehe hii inayopenda. Mheshimiwa, nafanya amendment kwenye hoja. Naomba kutoa hoja. Nimesema naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wajumbe, hoja imetolewa na Mheshimiwa AG, lakini hoja imekarabatiwa na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Sasa naomba niwahoji kwamba tumetakiwa kuongeza muda hadi tarehe 25, lakini Siku ya tatu ya mjadala huu inaisha kesho saa 7. Sasa wale wanaokubaliana na hoja hiyo kwamba tuongeze muda mpaka tarehe 25, lakini tumalizie siku yetu ya tatu kesho, tumalizie saa 7, waseme ndio. Wasiokubaliana na hilo waseme sio.
Hawapo.
Waheshimiwa, hoja imeungwa mkono na kwa hiyo ratiba yetu itakuwa hivyo. Tutamalizia kesho saa 7, tutakwenda kwenye Pasaka, tutarudi tarehe 22 hadi tarehe 25. Waheshimiwa, kabla kuahirisha shughuli za bunge leo, naomba niseme matangazo yafuatayo kwamba kwanza, Mheshimiwa Adelgunda Mgaya anashukuru pochi yake imerudishwa, ameipata, anashukuru sana. Lakini jengine, hii ni taarifa kwa vyombo vya habari kuwa na umakini katika majina ya watu. Wakati Mheshimiwa Louis Henry Majaliwa anachangia, aliandikwa ni Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Kwa hiyo tunaomba irekebishwe. Jengine ni kusisitiza tu waheshimiwa, lile alilolisema Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu kwamba kesho tuwahi saa 3 ili tutimize akidi na tusisubiriane. Kama mnavyojua kesho mwisho saa 7, kwa hiyo tuwahi mapema. Jengine nina tangazo hapa kwamba Wanatanzania Kwanza mnatakiwa kukutana katika ukumbi ambao mnakutania. Nilikuwa naangalia muda umesemwa lini, ni leo mkitoka hapa katika ukumbi wenu mnakutania. Nilitoa tangazo la waheshimiwa wa 201 kukutana na watakutana ukumbi wa Msekwa mara baada ya kuahirisha bunge hili. Waheshimiwa, kuna tangazo la msiba la kusikitisha kwamba Mheshimiwa Festus Limbu amepata msiba wa kufiwa na mgeni wake aliyekuja kulitembelea bunge na amefariki usiku wa kuamkia leo akiwa hotelini alikofikia. Tunaombwa basi waheshimiwa, sote kwa pamoja tuungane na Mheshimiwa Limbu katika msiba huu kwa kumchangia ili aweze kusafirisha maiti kwenda Geita. Mchango unapokelewa mapokezi katika jengo la utawala. Waheshimiwa, baada ya tangazo hilo, labda niseme tu sasa kwamba katika orodha yetu ya leo tulibakisha watu 9 hawakuzungumza. Kwa hiyo kesho asubuhi tutaanza na Mheshimiwa Salma Mohamed Ali, atafuatiwa na Mheshimiwa Abdallah Juma Sadala na atafuatiwa na Mheshimiwa Abdi Mosi Kombo. Naomba wajihimu kwa sababu wao ndio watakaoanza na mjadala huu, lakini kama nilivyosema, na wote kwa pamoja tujihimu ili kutimiza koramu asubuhi. Waheshimiwa, baada ya matangazo hayo, sasa tusimame tusome dua ya kushukuru. Dua ya kushukuru. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, tunashukuru kwa kutuongoza katika kikao hiki tukaweza kujadili kwa dhati mambo yaliyoletwa mbele yetu leo na kufanya maamuzi sahihi kwa manufaa ya watu wote na ustawi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakuomba tunapotoka katika ukumbi huu utupe ulinzi wako na utujalie baraka zako. Amen. Waheshimiwa wajumbe, sasa naahirisha shughuli za bunge hadi kesho Alhamis saa 3 asubuhi.
Barabara, mtazamaji wa TBC na ZBC. Makamu Mwenyekiti Samia Suluhu Hassan amesitisha shughuli za bunge na kuliahirisha bunge hadi kesho majira ya saa 3 asubuhi. Zimebaki siku 10. Tarehe 26 Aprili 2014 Tanzania itasherehekea miaka 50 ya Muungano.
Na majadiliano yaliyoko katika ukumbi wa bunge kwa siku zote hizo yamejikita katika kuzungumzia muundo wa serikali. Profesa Lipumba mchumi amesema ni kweli aliandika makala katika gazeti kuwa kuendesha serikali tatu ni gharama, lakini akatoa mapendekezo ya nini kifanyike ili uendeshwaji uwe rahisi, na akawataka wajumbe wawe wanasoma kwa makini badala ya kusoma peji moja. Lakini pia ameshangazwa na majadiliano kujikita katika ubaguzi wa rangi, ukabila, na akasema yote hayo hayatofikisha jambo la kupata katiba katika mahali pazuri. Ole Nasha yeye amesema wajumbe wanajikita katika suala la muungano, yaani serikali ngapi zitawale, lakini yamesahaulika mambo mengine, rasilimali za taifa, rasilimali za ardhi, watu, uzalishaji na wazalishaji kwa ujumla. Akasema ni vema watu wakajikita katika mambo ya msingi, na amesema kwamba swala la ardhi liwekwe katika katiba badala ya kuwekwa katika sheria ambayo muda wowote inaweza ikabadilika. Mjumbe kutoka Zanzibar Zainabu Mohamed yeye anasema mambo huko Zanzibar ni safi shwari kabisa katika visiwa vyote Pemba na Unguja, na Wazanzibari wanaotaka uhuru wa Zanzibar ama Zanzibar kujitenga wanapotosha, kwa sababu Zanzibar haijachukuliwa na mtu mwingine yeyote. Lekule Laiza amesema wasisangilie wenzao kutoka nje, kwani hiyo ni changamoto, waangalie jinsi ya kuweka mambo sawa. Kutoka Dodoma hatuna la ziada, narejesha matangazo haya jijini Dar es Salaam kuendelea na matangazo mengine. Punde itakuwa ni taarifa ya habari. Mimi ni Victoria Patrick kwa niaba ya wote wanaoshiriki kuletea matangazo haya. Namaliza na Amina Mohamed, nilianza na Heri Simai. Tukutakie wakati mwema, tukutane kesho majira ya saa 3 asubuhi. Kila la heri.